Kazi na Dogo Janja. Hizi ni project mpya DJ Wood, lakini pia yeah, tunajua hilo.
Dogo Janja bado nafanya naye kwanza.
Daxo, haikudisappoint kwa namna yoyote baadhi ya wasanii ambao ulikuwa unafanya nao kazi, still umeendelea kufanya kazi na wasanii Lil Vin, tumemwona DJ Wood pia.
Nadhani kila stage unaopitia unajifunza vitu. Ndio maana kuna muda inabidi utake a step back, uangalie tena bwana pale, kwa nini sikufanikiwa, kwa nini wale waliongea hivi, kwa nini ilikuwaje. Unaangalia wapi mtu unakosea, wapi uongeze nguvu, unajua vitu gani inabidi uvipunguze ambavyo vilikufelisha. Kwa hiyo kudisappoint, disappointment zipo tu, na disappointment ndo zinakufanya una grow, unajua. Kwa hiyo challenge zipo, au sio? Na challenge ndo zinamfanya kila mtu ambaye amefanikiwa amepitia challenge, kwa hiyo huwezi kuzikimbia.
Sa kitu gani cha special ambacho pia yuko nacho Lil Vin na DJ Wood ambacho mwisho wa siku unasema bana let's work, kwa sababu unajua tunawaona Lil Vin pia tuko naye hapa, mwisho wa siku atakuja kuwa mkubwa. DJ Wood amempeleka viral Marekani huko, ngoma zake zimeenda mjini, ukimpigia simu si ashiki simu. Vijana.
Yaani Rilvin kwanza mimi namuona kwamba ni hitmaker. Umeona ni mwandishi mzuri, kashaandikia mastaa kibao yani, kashaandika hit song kibao. Hatuwezi tu kusema, si unajua? Lakini ni mwandishi mzuri, ni hitmaker. Yaani akiandika wimbo hivi akianza tu kurekodi unajua kabisa hii ni hit song. Unajua kuna wasanii wanafanya ngoma nzuri, afu kuna wasanii wanafanya hit song. Afu kuna msanii anafanya hit song ambayo ni ngoma nzuri. Si unanielewa? Unajua tofauti. Kwa hiyo huu ni hit maker, si unanielewa? Kwa hiyo mimi nataka hit, au sio? Nataka msanii ambaye anaweza kufanya hit song. DJ Wood ni DJ mzuri, au sio? Kama nilivyokuambia ana connection, umeona ni msanii pia mzuri. Kwa hiyo Rilvin connect na Real Wood tayari huyu ni opportunity kwake kwenda international. Mimi pia hivyo hivyo. Yes.
Daxo, umekuwa unashutumiwa sana na mashabiki. Wewe ni moja kati ya maproducer wa kwanza kabisa kwanza kupiga zile beats za mapiano. Baadaye tumeona producers wengi wanafanya sana, tumeona kina S2Kizzy, wakina maproducers wengi. Hii kwa nini imekuwa hivi? Daxo, wewe ni moja kati ya watu ambao umechangia sana kwa asilimia kubwa ya mapiano, then umepiga piga sana hizo beats, alafu kama umezipotezea fulani hivi, na tuliwahi kusikia pia una project 30% za ngoma za mapiano za Harmonize. Hii ikoje?
Mimi na set trend, au sio? Mimi si follow trend. Mimi natengeneza trend. Kwa mapiano mimi nilikuwa producer wa kwanza kufanya mapiano. Na nilikuwa napiga kwa TV enzi hizo mapiano ni beat tu, hata wa South Africa wenyewe waimbi. Kwa mimi kuna beat zangu zilikuwa zinapigwa club, watu wanajua ni za South. Si unaelewa? Kwa mimi nimeset trend ya mapiano East Africa. Si unaelewa? Lakini sitaki tena kuifollow trend ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe. Si unanielewa? Kwa hiyo siwezi tena nikawa tena nafuata. Kwa hiyo wale wanaofanya sasa hivi wote wanafuata trend ambayo mimi nimeitengeneza. Kwa hiyo usiponisikia mimi still nipo kwa sababu ndo trend nimeitengeneza, au sio? Unakwambia alianza ameanza. Beat nitakayopiga mimi ya mapiano haiwezi kufanana na producer yoyote, kwa sababu najua chimbuko lake, najua historia ya mapiano, kila kitu. Najua hadi napoenda wapi. Naweza nikakupigia mapiano sasa hivi na nakwambia wasau sasa hivi na wanapiga hii kitu ambayo hata wewe hujawahi kusikia. Kwa mimi na set trend na achana nayo. Sasa hivi natafuta trend nyingine tena, ikikaa sawa na set, watu wakifuata na ama tena hivyo.
Unaikubali kauli ya Harmonize? Alisema muda mrefu kidogo, tuliona clip kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye Instagram, alidai kwamba Daxo Chali ni king producer wa mapiano kibongo bongo. Unaikubali hiyo? Na sio ambaye pia watu wanadai kwamba hitmaker wa mapiano kibongo bongo ni S2Kizzy.
Tuhesabiane hit songs. Tuhesabiane hit songs za mapiano tu. Au sio? Kama Harmonize amesema hivyo unampinga yeye nani? Wewe nani? Ama, kama Harmonize ndo Harmonize, Marioo ndo wasanii ambao mwanzoni kabisa walianza kufanya mapiano. But mimi nimeanza kufanya mapiano before wasanii yao. Si unanielewa? Before wasanii wenyewe. Kwa hiyo sasa huwezi kupingana na hiyo kauli, au sio?
Una ngoma ngapi za Harmonize za mapiano?
Nyingi.
Zinafika 30.
Nyingi hapa kwenyewe leo tu tumetoka kufanya ngoma nyingine.
Okay.
Ni nyingi sana.
Kwa hiyo tutegemee pia collab ya DJ Wood Lil Vin na Harmonize?
Kwanza Harmonize alitaka kufanya Titi for Tati remix. Unakumbuka eh? Alicheki kabisa bwana, naomba nifanye remix ya Titi for Tati. Sina uhakika kama alikuwa kashasikia ile ya Billnass. Nadhani maybe alivyosikia Billnass ndo akabadilisha mawazo. Lakini Harmonize mwenyewe alitaka kufanya naye remix ya Titi for Tati. Kwa hiyo you never know, kama nilivyokuambia Lil Vin ni hitmaker, ni huwezi kumkwepa, utakutana naye tu. Kwa hiyo tutarajie, you never know. Sisi mmoja.
Ni muda mrefu kimya, so far kitu gani ambacho pia umetuletea?
Sasa hivi tuna manage wasanii, tuko na wasanii, tuko na Lil Vin, au sio? Tuko na DJ Wood of Life, Kodada pia, kwa hiyo crew ni kubwa. Yes.
Tunafahamu MJ Records ni studio ambayo pia mara nyingi mnafanya muziki. Mtu akisema labda una manage tena DJ Wood kitu gani tena? Lil Vin ni msanii, si ndio? DJ Wood, kwa nini imekuwa tena DJ Wood?
DJ Wood ni DJ ambaye ni Marekani, amechangana na Nigeria na tumekuwa tukifanya kazi kama DJ. Mwanzoni alikuwa anakuja hapa anafanya event nini, Zanzibar pia. So kuna project tukafanya na Lil Vin ngoma, kuna ngoma ambayo ndio imetoka sasa hivi inaitwa Your Body. Lil Vin pia tumekuwa karibu pia tukifanya kazi, so tukasema sasa hivi tufanye official kusapotiana, si unajua ili tuweze kupush muziki wetu uende international. Kama DJ Wood ni international DJ, yeye mwenyewe anajiita international local guy, sisi unaelewa. Kwa hiyo ni international lakini pia anafanya pia local pia. Kwa hiyo tukiconnect hapa wote tukaunga crew, tunapush muziki wetu unaenda international vile vile.
Unafikiri ni kwa nini labda DJ Wood ameweza kuhamasika na vitu ambavyo mnaovifanya na pia hata wanamuziki ambao unawasimamia kwenye lebo yenu hapa? Labda unafikiri ni nini ambacho kimemtoa kutoka Marekani na ni DJ mkubwa mpaka kuja hapa?
Kikubwa ni unajua kuna watu mnakutana vibes zinaungana, unajua yani zina match, si unanielewa eh? Kwa hiyo tumekutana watu tukajaribu kufanya baadhi ya kazi, tukaona tunaweza tukafanya kitu tukaungana tukafanya kitu kwa pamoja tukaweza kupush, umeona. Kwa hiyo pia ni sound ambayo umekutana nayo pia aina ya muziki tunaofanya, lakini pia kama nilivyokuambia pia ni DJ na anaimba pia, au sio? Na pia yeye ana connection kule Nigeria za usambazaji wa nyimbo pia, so tukaona ni kitu kizuri pia.
Hii ni project yako ya kwanza kwa hao pia wote.
Yes. Na sio kwamba ni collab, lakini huyu pia ana project zake binafsi, huyu pia ana project zake binafsi. Yes. Na pia sio tu kuimba pia, kama nilivyokuambia pia project pia za ku DJ pia, kama DJ na kama msanii pia.
Kwa hiyo before
Yes.
Lil Vin ulishafanya naye ngoma before?
Yes, tulifanya naye Titi for Tati leo. Ukinichukia ninakuchukia Titi for Tati. Alifanya na Billnass. Yes, kwa hiyo hii ni kuna project nyingine pia alifanya na YLB. Hii ni project ya tatu sasa. Yes.
Lil inakuwaje?
Salama kabisa bro.
Uko fresh?
Shwari shwari.
Tukasema tukahisi na wewe Mnigeria.
Ah, hamna. Mimi ni Mtanzania kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuambie kuhusiana na umeanza kufanya kazi na Daxo Chali muda gani na ilikuwaje mkamit na how do you feel kuwa MJ Records by the way?
Tulianza 2021 rasmi. Yani ile kufanya kazi na mimi ninajisikia furaha kwa sababu Daxo Chali ni producer ambaye ni mkubwa sana, kila mtu anamfahamu Tanzania, kashafanya mambo makubwa. Hata sisi kipindi tujafanya hizo nyimbo ambazo zinajulikana leo hii, kashafanya sana. Kwa ni kama kaka yetu ambaye tunamwangalia. Kwa mimi hapa ilikuwa ni ndoto yangu pia kufanya naye kazi. Kwa hiyo
Baada ya nyimbo yako kali uliotoa Tit for Tat, nini ambacho sasa utataka kukifanya katika hii muunganiko wenu ukija kwa DJ Wood pamoja na Daxo Chali na wewe?
yani watu wategemee tu mziki wa tofauti kwa sababu mimi napenda kufanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo ya mziki mzuri unajua unajieleza. Ya, kwa hiyo mimi hapa ninapenda sana kufanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo ndio maana hata nikitoa mziki unapokelewa vizuri. Kwa hiyo kama hivi tumetoa Your Body, nimeshirikishwa na my brother hapa from Nigeria, DJ Woody. Kwa hiyo ya tunapush yani.
Mimi ni moja kati ya watu ambao pia nimekufuatilia kuanzia kwenye T430, lakini pia same time kwenye hii project yako na DJ Wood.
Asilimia kubwa nimesikia ngoma zako ni ya mapiano, si ndio? Kama sijakosea. Kwa nini amapiano? Unajua kibongo bongo sasa hivi imekuwa kama uniform fulani hivi. Leo unaweza ukasikia Harmonize ametoa mapiano. By the way, tumeona Diamond pia naye ametoa mapiano. Kuna wadogo zetu wakina Chino, Chino One Man pia na wenyewe wanafanya mapiano. Kwa nini imekuwa mapiano mapiano sana?
Amapiano naweza kusema mimi ukiachilia mbali na vitu vyote ambavyo vinaendelea, mimi amapiano naipenda sana. Kwa sababu ndo mziki ambao tuseme ndo umenitoa mimi. Kipindi ambacho amapiano imekuja tuseme ndo inasikika vizuri kabisa Bongo, mimi ndo niliachia Tit for Tat. Na ndo ilikuwa nyimbo best katika nyimbo ambazo zina hit top 5 lazima uipate. Ya, kwa hiyo mimi naweza kusema ni nyimbo, ni aina ya mziki ambao naupenda kuufanya. Ya, na ukiangalia pia na soko lenyewe na watu wanapokea vizuri. Unajua sometimes unaangalia pia mashabiki. Ya, kwa hiyo mashabiki wakitaka kitu fulani wanapewa.
Na hii tit for tat, kwa nini unasema ukinichukia na mimi nakuchukia tit for tat?
Unajua kwenye ubunifu tena, yani ukiwa unafanya, ukiwa unaandika nyimbo una base kwenye maisha ya uhalisia. Kuna watu waga, kuna stage ya, yani ya uvumilivu ambao umekithiri. Mtu yani anavumilia akasha kuchoka sasa. Kama bwana wewe kila siku unaniumiza tu. Unafikiri kama mimi ni mtu fulani ambaye nipo tu kinyonge, kwamba siwezi kukuumiza. Kwa hiyo ya, yani nimefikiria hivyo nikaona kabisa kuna watu mtaani wanafanyaga vitu kama hizo nini. Kwa hiyo nilivyoandika tu yani, watu wakasema yani umetuimba sisi. Kwa hiyo Tanzania nzima.
Okay, let's get kidogo nyuma ya kamera hapa kidogo tumemsikia Daxo Chali anatuambia bana una miaka 19.
18.
Ana miaka 18.
Hamna bana.
18, 19 bado.
Hamna.
Anasema ni mwili tu na nini
Hamna.
Toto tu.
Brother Daxo bana huyu bana. Hamna, mimi mtu mzima sana.
Hayo madevu tu, hayo madevu tu.
Ndevu zetu tunaziona.
au akishua.
We hapana. Hamna.
Hayo madevu.
Maisha tu.
DJ Hood unakuwaje?
Mambo vipi bro?
Uko fresh?
Nipo fresh kabisa.
Do you speak Swahili, right?
Ah, Swahili kidogo. Najua Swahili kidogo.
Okay. For how long you been here?
In Tanzania now, I've been in Tanzania back and forth, I'll say maybe 3 years.
Okay.
I always come and go, come and go. But this time, I'm staying longer because I have a project I'm working with my brother here, Daxo Chali, Rilvin, and we have some other crews too. We're working together. We're trying to push this entertainment the local and international way.
Okay. Why here in Tanzania, not Nigeria though?
For me, I've lived in Nigeria. I mean, I left Nigeria when I was like 18 years old, and I'm almost 40.
Okay.
It doesn't look like it, but I'm almost 40 years old, you know?
Yeah.
So that's a long time. So I have adjusted my lifestyle to suit what I feel like Tanzania has, you know?
Yeah, sure.
I like the coolness, the peace, the easy life, like just gentle, you know? Like in Nigeria, we are very hype, you know? Nigeria is like energy, too much energy, you know? But here it's mellow. I like that mellow, you know? Yeah, so that's kind of why I'm here.
How do you expect about this project between you and Daxo Chali and David?
Oh, I have a very good feeling about it because they say when God is involved in something, you're sure to have success, you know? We both believers in God, you know? And we put a lot of hard work into it. So they say all work and no, I mean, all prayer and no work is not good. We put in work and we pray, it will be successful. It has to be successful. Inshallah.
Inshallah.
Okay. Tell us, how do you connect with Daxo Chali before you meet him?
Oh man, it's an interesting situation. I think it has to do with God because I was actually just minding my business with one of my homeboys. He's a drummer, his name is D David. So we were going to this club called Uncles. It was Uncles. Uncles in Masaki.
Yeah, I know that place.
Right.
Yeah.
So we were walking past and Daxo was just like tying his shoelace by the car, you know?
Yes.
And then he went to say hi to Daxo, and then came, he brought me to say, oh, this is Daxo, good producer. You need to meet him. So I met him and that was it. Since then, we've been friends, man.
Inseparable. Like I call him, I can't sleep. He's like, yo, go to sleep. You know, we're very close, you know? So we're like brothers, you know? Yeah, so it's just meant to be.
How do you experience the music industry here in Tanzania in your career? I mean DJ, how do you see?
So the music here is good. Like for me, I love the bongo flavor. Personally.
Not amapiano.
Amapiano is okay, but I personally, I love bongo flavor because I feel like it has more like romance in a way. It's very romantic, you know. It's sweet, you know, like tamu sana, you know. Unlike the Amapiano is like just street vibe, you know, like pure vibe. You just vibe and sweat and dance, you know. So I prefer the Amapiano. And when it comes to the way music is in Tanzania compared to Nigeria, I'll say the Nigerians do a lot of like branding.
Yeah.
You know, they do more branding than in Tanzania.
Yeah.
And they also, I think it's just the branding, really. It's the branding. They make their work suitable for like international community, you know? So it's a way they attract more people, you know?
You are a big DJ, so this project, how the way you will make in order to push this project far?
So for me, I'm doing promotion in like different countries, not just Tanzania, you know? I just came from Kenya. I came from Uganda. You know, I met a lot of people, did some interviews, you know, pushing the project, you know. And before I came to Africa, I came to Africa like a week ago.
Yeah.
I was in the US, I was in California pushing it. I was City as well, pushing it as well. I also went to Texas pushing it. So we are moving, you know.
Yeah, okay.
We have legs everywhere, you know.
Okay, thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.